Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhu multabisan alayhi. Ikhwani fillah, tunaendelea na vikao vyetu katika msikiti Barza kwa siku yetu hii ya Jumatatu, tukiwa tunadurusu na kupitia maneno matakatifu kabisa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia kitabu hichi kitakatifu ambacho kinaitwa Riyadhu Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin, kitabu ambacho kimetungwa na Abu Zakaria Yahya ibn Sharafi An-Nawawi. Allah amridhie, Allah amrehemu huko alipo. Na tunaendelea na mlango wetu wa pili ambao unazungumzia babu sabr, mlango wa tatu. Mlango wa tatu unazungumzia maswali ya kufanya subra, na huu ndio msingi wa maisha na ndio msingi wetu Waislamu. Muislamu lazima uwe na subra. Kama huna subra, basi ujue itakuwa ni sababu ya wewe kuangamia na kupata hasira za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala haachi kututahini. Kila siku, kila leo, kila muda tumo katika mitihani. Kwa mitihani ile tunatakiwa tuiridhie. Fa in radhiya falahu ridha, endapo kama tutaridhia basi na Mwenyezi Mungu na yeye ataturidhia. Wa in sakhita falahu sukht, endapo kama tutachukizwa na mitihani na mabalaa na majanga ambayo yanatukuta, basi Mwenyezi Mungu na yeye anatupa kwa mbadala wake hasira vile vile. Kwa tujue haya yote ambayo yanatufika ni biaqdarillahi, kwa makadirio yake, kwa makadirio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo kwa kumbukumbu zangu tunaingia katika hadithi ya 45 kwa kumbukumbu zangu kwa hichi kitabu. Sijui wenzangu, mashekhe zangu, mna kumbukumbu vipi? Sawa sawa, ambayo inaanza na an Anas qala kana ibn Abi Talha. Ndaanza hapo au nyuma yake? Hapo hapo eh? Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kutoka kwa sahaba wa Mtume Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Qal, amesema Anas huyo anasema, kana ibnu, alikuwa kuna mtoto li Abi Talha radhiyallahu anhu yashki, mtoto huyu wa Abu Talha alikuwa anaumwa. Yashki, anaumwa. Abu Talha alikuwa ana mtoto na mtoto wake alikuwa anaumwa. Fakharaja Abu Talhata, akatoka Abu Talha kama ilivyokuwa kawaida ya baba nyumbani, mtoto anaumwa, maanake sio ndo ujizuie, unamwachia mzazi mwenzio, wewe unaenda kushughulika na mengine, baada ya unajua huyu yupo atakuwa anamsimamia na kumshughulikia. Fakharaja Abu Talha, akatoka Abu Talha. Faqubida as-sabiyu, yule mtoto akafariki. Votoka kwenda na safari zake za maisha, lakini huku nyumbani Tayari mtoto amefariki. Falamma raja Abu Talha, wakati aliporejea Abu Talha kutoka na mihangaiko yake, qal ma faala ibni, mtoto anaendeleaje? Anarudi sasa, anataka kujua vipi, maanake nilimwacha mwanangu anaumwa, hebu nipe habari mwenzangu, mzazi mwenzangu, anaendeleaje mtoto? Qalat Ummu Sulaim wa hiya ummu sabiy, akasema Ummu Sulaim, mama Sulaim huyu, wahiya, na yeye Ummu Sabii, ndiyo mama wa huyo mtoto. Kwa hiyo baba na mama wanazungumza, mama sasa zamu yake kujibu, anajibu mtoto kisha kufa huko. Akauliza vipi anaendelea? Akasema wa huwa askanu ma kana, kwa hakika mtoto ametulia kuliko alivyokuwa, katulizana kweli kweli. Kama uliondoka jana homa kali na pirika hivi na hivi, anapiga kelele, analia na hivi, leo alhamdulillah mtoto hali yake nzuri kabisa, ametulizana, usiwe na wasiwasi. Askanu makana, ametuliza kuliko alivyokuwa. Faqarrabat ilayhi al-asha, basi kama kawaida ya mama akamsogezea mumewe chakula cha usiku, al-asha kwa aini ambayo ina fatha, kisema al-isha kwa maana swala ya isha, al-asha kwa maana ile chakula kile cha usiku. Akamsogezea chakula mumewe Ummu Sulaimu. Thumma, kisha alivyomsogezea chakula kile, asema fataasha, na akala, akala mpaka kashiba, cha ile maziwa hivi na nini, kashiba kabisa. Mtoto kishakufa huku kashiba vizuri kabisa. Thumma asaba minha, kisha akafanya naye tendo la ndoa. Asaba minha, akampata, akafanya naye tendo la ndoa. Yote haya anafanya mama, mtoto huku kisha kufa. Asaba minha, akafanya naye tendo la ndoa. Falamma faragha, wakati alipomaliza harakati zote zile, qalat, akasema mama huyu wa mtoto Ummu Sulaim, waru sabiya, waru sabiya, kamzike mtoto. Ndiyo mtoto akazikwe tena, kamstiri. Nikamzike? Ndiyo, kamzike usiku huu, nenda kamzike, kamstiri tena. Falamma asbaha, basi pale ilipopambanuka asubuhi, Abu Talha, kwa huyo Abu Talha, ata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alimfuata Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Fa akhbarahu, na akampa habari kwamba mimi sikuridhika kabisa alivyonifanyia mke wangu, kwamba nimekuja mtoto wetu nimeondoka anaumwa, asubuhi nini narudi na safari zangu, namuuliza, ananambia yuko vizuri. Na hii ndiyo maanake tunatakiwa sisi kushakujibiwa kama hivyo. Hatusemi usimwamini huyo mama, usimwamini mzazi mwenzio, lakini kahakikishe, angala ukachungulie isije kuwa kuna jambo jingine huko. Kasha kujibu hivi, ala, basi sawa, basi ache nikamuone. Kamuone. Kalala, usimkere, nenda kamuone, nimuone tu. Maana mna janja janja zenu nyinyi wanawake, lakini hawa ni wanawake wa kiswahaba na wanaume wa kiswahaba wenyewe, lakini hawa wetu hawa usiridhike. Ambia yuko vizuri, kumbe hajapewa hata panadoli. Kwa hiyo unatakiwa uende ukahakikishe mwenyewe kwamba haya maelezo sawa sawa.
Almuhimu, hivyo ndivyo ilivyotokezea na hivyo ndivyo alivyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufaidike na kisa hichi na tupate mafunzo. Tukisikilizeni. Akaenda kwa Mtume, fa akhbarahu, akamwambia Mtume yale yote alotokezea yale. Mke wangu kanifanyia hivi na hivi, nkalala naye, tukafanya kitendo cha ndoa, hajanambia kuhusiana na mwanangu. Faqal, tizama basi maajabu yake. Mtume akasema, arastumul laila, je, mlifanya kitendo cha ndoa usiku ule? Arastumul laila, mlifanya kitendo cha ndoa usiku ule? Al-laila, alif na lamu hiyo, usiku huo unaofahamika, al-ahd al-ma'rifa, wenye kufahamika huo, sio usiku wowote tu. Usiku huo unaohadisia ndo huo. Alif na lam imeingia, al-ahd lil-ahd wanasema. Mifano hapo tunaona arasu, harusi ni tendo la ndoa jamani, harusi ni tendo la ndoa. Likikosekana hili, wazee wanashuka wakipanda, vipi? Anakwenda huku akwenda huku, vipi inakuwaje? Kwa hiyo mlifanya tendo la ndoa? Qala naam. Abu Talha akajibu ndiyo. Qal, Mtume akasema Allahumma barik lahuma, e Mwenyezi Mungu washushie baraka hawa walofanya tendo hili la ndoa, wabariki kupitia tendo lao hili la ndoa walilofanya. Kwa hiyo Mtume manake kafurahia hili tukio, anaona hili tukio lilofanywa ni kubwa kabisa. Huyu mwanamke makini, ni mwanamke ambaye anajitambua, anajua anachokifanya. Mwenyezi Mungu akushushieni baraka. Lakini katika jamii zetu nasema huyu ndo alomuua huyu bwana. Naam, anasema mke wangu bwana, wewe umemuua, hapa hapa tachimbika. Na si hivyo tu, akienda kuhadithia nyumbani, umefanya hivi, we mlaanifu we, kwa nini umemfanyia mwenzio hivyo? Nyumbani kwao mwanamke atashambuliwa, na kule kwa wanaume vile vile, haiwezekani, kwa nini kafanya hivi na hivi na hivi? Tuwe makini jamani, haya mazingira ni mengine, mazingira yale na mazingira haya kwetu ni tofauti. Labda uhisi kwamba kama mwanamke anafanya hivyo anamfanyia mwanamume, manake ajue kwamba huyu mwanamume ni mcha Mungu na familia yake wacha Mungu, na huku familia yetu wacha Mungu. Hata hili swali likija, hatutokuwa na question mark nyingi na alama za kujiuliza na kushangaa hazitokuwepo kwa wingi hizo. Lakini Mtume unaona hapa analitolea baraka, anasema Mwenyezi Mungu akubarikini kwa usiku wenu huo. Fawaladat ghulaman, basi baadaye huko kisa kinaendelea mbele, akaja akazaliwa mtoto. Faqala li Abu Talhata, akanambia mimi Abu Talha. Nani anayeambiwa? Anas. Anas anaambiwa na Abu Talha, anaambiwa nini? Ihmilhu hatta taatiya bihi nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mbebe huyu, mbebe mtoto wetu mpaka tumfike Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twenzetu kwa Mtume tukamuonyeshe yule mtoto yule wa muda ule wa tukio lile, twenzetu naye. Wabaatha maahu tamaratin, na akaenda pamoja naye akachukua pamoja naye tende, baadhi ya tende akazichukua. Faqal, Mtume akasema wakati walipofika kule kwa Mtume, amahu shay'un, je, mmekuja na chochote? Mmekuja na mtoto lakini mmebeba na kitu chochote? Qal naam, akasema ndio, tamaratin, tumekuja na nini? Na tende hizi hapa. Fa akhadhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akazichukua tende zile juu yake rehema na amani. Famadaghaha, akazitafuna tafuna.
Katia hapa, akatafuna tafuna, kazitafuna, maana yake anazifanya ziwe laini laini zaidi. Thumma akhadhaha min fihi, kisha akaziweka kwenye mdomo wake. Fajala fi fiyi sabii, akaiweka kwenye mdomo wa mtoto. Manake hii kama kwamba tunafahamishwa, manake hii wanaionyesha kama ina namna mbili. Manake imetoka kwenye mdomo wa mtume imekwenda kwenye mdomo wa mtoto moja moja, na njia nyingine manake imetoka kwenye mdomo wa mtume ikaenda kwenye mkono wa mtume ikaenda kwenye mdomo wa mtoto. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam kazifanya nini? Kazichakua, kazitafuna tafuna kidogo. Thumma akhadhaha min fihi, kisha kaziweka kwenye mdomo wake. Fajaalaha, kazijalia hizo, kwa maana akaziweka fi fiyi sabii, katika mdomo wa mtoto. Si kaziweka tu, mtoto hana kawaida ya kula, sio hajui kula wakati ule, kwa hiyo kuziweka tu Na neno lingine lilokuja mbele, fa thumma hannakahu, kisha akafanya tahnik. Tahniki maanake ni unaichukua hiyo tende hiyo, unasugua kwenye ufizi wake kidogo kidogo. Unaichukua ile tende ushaisagasaga ile, alafu unaisugua kwenye ufizi wa yule mtoto, ndio hiyo tahnik. Na hii ni sunna, vizuri ukamfanyia mtoto, lakini tusije tukaonekana hii Waislamu hawa hatari, wanamfanyia mtoto hivi, si watamtia maradhi. Kwanza huyo anayefanya hiyo tahnik anatakiwa awe kinywa chake kisafi. Wewe unaochukua hiyo tendo ukaitia hapa, sio utoke huko sijui wapi makaburini sijui wapi huko, mwenzio bwana kajifungua, unatoka shambani huko bwana kajifungua mbio, hujala chochote na hivi na vile, tena unachukua tende unaitia kwenye kinywa chako kichafu, alafu unaiweka kwenye mkono wako mchafu, alafu unamuingizia mtoto. Sivyo hivi. Sisi tunajua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahimiza usafi, na yeye alikuwa ndo msafi nambari moja. Kwa hiyo kinywa chako kiwe kisafi, mdomo wako uwe msafi, mkono wako uwe msafi, sio hivi hivi tu. Tusije tena tukaja tukatukanwa na dini yetu. Tizama, ndio hivyo, sio? Tusifahamike hivyo bwana. Kwa hiyo natakiwa tuzingatie usafi, sio kinywa cha mtu yoyote, sio kinywa cha mtu yoyote. Kwa hiyo tahniki tunasema hannakahu, kwa maana tena kidogo kidogo, jamani, wanasema kidogo kidogo, sio mpaka mtoto nakuja kumsikia anapiga makelele, ule ufizi wake hauja nani. Na hii ndio tunaonyeshwa huu, wanasema udaktari, ustadi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumbe ukifuatilia hii kitendo hichi kina faida kubwa kabisa kitabibu. Wanasema ukifanya hivi ndiyo itamsababishia mtoto kunyonya vizuri, ndiyo itaamsha ubongo wake, ndiyo itashtua tumbo lake, damu yake itakwenda vizuri. Hizo zote ni za kitabibu, kitu kitamu. Maanake anasema kama huna tende, umekosa tende, basi utafute kitu chenye utamu utamu. Kwa hiyo ile tende wanasema ina glucose, na glucose kazi yake ni kukupa nguvu wewe. Kwa hiyo inampa nguvu mtoto, inamzindua mtoto kwamba wewe unataki uko ulimwengu mwingine. Anashtuka sasa hivi, anajua kumbe sasa hivi ninatayarishwa katika mazingira fulani. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa udaktari wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hafanyi tu haya mambo kwa matamanio yake, bali anafanya kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahannakahu, akamfanyia hiyo tahnik kwamba akamlisha tende ile Maana sisi tunakuwa tuna kawaida ya kumlisha. Wapo watu wanafanya, mpe kitu kitamu, unampa vipi? Wamama majumbani huko tunawaambia na mababa, unampa vipi? Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelekeza. Unatafuna tafuna, unaweka kwenye mdomo wako safi, mkono safi, unapeleka kwenye ufizi wake, unasugua kidogo kidogo. Tena usimpe matonge, maana mtoto pale bado hajaweza kula, bado hajaweza kula. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanapatikana kwa kupitia hii tahnik, kumlisha mtoto akiwa ni mdogo mdogo kabisa. Wasamahu, na Mtume akamwita Abdullahi, jina lake huyu ni Abdullahi ambaye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni ya Bukhari na Muslim. Hadithi inaendelea, lakini hichi kipande kina mafunzo mengi. Tukumbuke tunasoma mlango wa subra, na hapa mama huyu mwenye mtoto anaonyesha subra ya hali ya juu kabisa, na huku akimsindikiza mumewe awe na subra vile vile. Kwa hiyo mmefikiwa, hutakiwi kupanic, kupanic, kushtuka, eh? Kijana we hujui, we umezaliwa juu, kupanic hujui, unaona leo kupanic wazee kushtuka, eh?
Kushtuka,
Kushtuka, eh? Hutakiwi kupanic. Kupanic wanaitumia kwenye mpira, usipanic, usipanic mpirani,
kukasirika labda.
Kukasirika ile, na maana ukipanic tena inakuwa unaweza ukafanya mambo ya maajabu. Kwa hiyo naonyeshwa hii subra aliyokuwa nayo huyu mama, na ile subra akaipeleka kwa mume wake, na Mtume alionyesha baraka ya tendo. Lakini tunaonyeshwa pia ustadi, yani utaalamu na ujuzi aliokuwa nayo huyu mama wa kupeleka namna gani, wa kupeleka taarifa kwa mumewe. Maana taarifa nzito nzito namna gani aipeleke. Kwa hiyo kaandaa mazingira ya kumtuliza mumewe, na baadaye akampa ile taarifa. Ile taarifa inakuwa haishtui sana. Maana wengine wakisikia taarifa hizo wanafanya nini? Anashtuka na tunampoteza kabisa kabisa, tunampoteza. Pengine anaweza akawa na wasiwasi, mwingine anaweza akafa, mwingine akawa hivi akapata maradhi. Kwa kaandaa mazingira. Kwa hiyo watu katika ndoa wanatakiwa wasome hadithi hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zina mafunzo mengi sana katika maisha yetu. Lakini pia uvumilivu, mume kaonyesha vile vile uvumilivu kwamba hakuanza tena kuchukua mkono akaanza kumpiga mikono, huna adabu we, mwanga mchawi mkubwa we, hivi na hivi. Lakini pia kuonyesha kwamba haya maelezo aliyosema Ummu Sulaim kwamba sio maelezo kwamba aambiwe yeye ndo muongo. Maana alimwambia mtoto ametulia totally, hana tatizo lolote. Wanasema sio kama ndo manake kaambiwa uongo. Hapa manake katengeneza mazingira ya kuondoa taharuki, kuondoa manake hasira na mfadhaiko. Kwa hiyo kaituliza nafsi ya mtu, katengeneza familia yake, katengeneza nyumba yake. Wa fi riwayati lilBukhari, na katika mapokezi mengine ya Imamu Bukhari, qala Ibn Uyayna, amesema Ibn Uyayna, faqala rajulun min al-ansari, akasema mtu miongoni mwa Ansar, watu wa Madina, faraaitu tis'ata auladin, basi nimeona watoto tisa, kulluhum, wote, qad qara'u alqur'ana, wamesoma Qur'ani, yani nakusudia hao watoto tisa, min auladi Abdillahi al-maulud, kutoka kwa watoto wa Abdullahi al-Maulud, yule aliyezaliwa, sio maulud, al-maulud anatajwa yule, alif na lamu ile inarudia tena, yule kijana yule alozaliwa.
Ile baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imefika familia ile kwa wanandoa wawili, lakini ikafika kwa mtoto yule, na mtoto yule akapata watoto 9 wanaume, wote wamehifadhi Qur'an kwa baraka ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii maanake ndo tunafundishwa kwamba maanake nini? Maanake unapopata taarifa hizi za kupatwa mtoto ushapewa, unatakiwa uambie na wenzio, usifiche, uambie na wenzio. Kwa nini? Ili wapate yule mtoto aombewe dua, kwa sababu hatujui dua ya nani Mwenyezi Mungu ambaye atafanya nini, ataikubali. Kwa hiyo unaambia wenzio kazini, bwana, nimeruzukiwa, tumeruzukiwa mtoto. Kwa hiyo pale wakishakusikia maneno yale wanaomba dua. Unawaambia wenzio tumeruzukiwa mtoto, wakishakumwambia maneno yale wanaomba dua. Huo ndio utaratibu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna gani ya kuomba dua hii, kama hapa alivyosema barakallah ba, Allahumma barik lahuma, Mwenyezi Mungu wabariki kutokana na tendo lile walilofanya usiku. Kwa tuambizane ili tuombeane dua. Na mashallahu, hakuna jambo tukufu kabisa kama kusikia watoto wako wamehifadhi Qur'ani, wamesoma Qur'ani. Usijinyonge kasema umehifadhi Qur'ani watapata nini? Maana kuna familia nyingine nasema sasa akihifadhi Qur'ani atapata kitu gani? Atapata nini? Lakini akiambiwa hapo huyu mtaalamu wa biology, fizikia na nini, na ambia mashallah, mwenyewe anajiona mashallah, barabara, we kidume changu bwana, wewe ndo mama, wewe umefanana na mama yangu. Aambiwa mwana wa kike, anaambia wewe ukopi tu na mama, unaona hivyo ulivyo kama mamako. Anaambiwa au yule mwanamume, we babu yako mtupu, we babu yako mtupu. Lakini akiambiwa kahifadhi Qur'an, familia nyingine anasema sasa ndo utapata nini? Ndo utakuwa shekhe, ndo utakuwa muadhini. Yaani hawaipi kipaumbele. Lakini wakati kumbe hawajui, mtu akiwa na Qur'ani, amehifadhi Qur'ani, anakuwa maa safaratil kiramil barara, yeye anatembea na malaika watukufu tu. Na kwa sababu kama kahifadhi, maana mdomo wake utakuwa unapenda kuisoma ile Qur'ani. Anohifadhi Qur'ani, maana yake huyo hatopenda nyimbo, itakuwa kila kati anasoma Qur'ani, akikaa kidogo anasoma Qur'ani. Lakini huyo mwanao mfizikia, yeye yuko na au wengine tu. Nasalullah salama wal afia. Wa fi riwayati li Muslim, na katika mapokezi mengine ya Imamu Muslim katika hadithi hiyo hiyo, mata ibnu li Abi Talha min Ummi Sulaim, amekufa mtoto wa Abu Talha na wa Ummu Sulaim, amekufa Abu Talha na Ummu Sulaim, mtoto wao amekufa. Faqalat li ahliha, mama yule akawaambia watu wake, la tuhadithu Aba Talhata bibnihi, msimwelezee, msimwambie Abu Talha kuhusiana na mwanawe, hatta akuna ana uhadithuhu, mpaka niwe mimi ndiyo wa mwanzo wa kumwambia, msimwambie. Na tunarudi pale pale maelezo hayo ukileta katika jamii yetu, msimwambie mpaka niwe mimi wa mwanzo kumwambia. Huyu ana jambo gani analificha hapa? Ndo pale pale. Kwa hiyo ipo riwaya hiyo kwa Muslim. Fajaa, akaja, faqarrabat ilaihi alashaa, akamletea chakula. Faakala washariba, akala na akanywa. Thumma sannaat lahu ahsana ma kanat tasannu qabla dhalik. Unasikia maneno hayo? Allahu akbar. Kisha anasema huyu mama huyu Ummu Sulaim amemfanyia mumewe mambo mazuri zaidi kuliko vile alivyokuwa akiyafanya hapo kabla. Kama anafanya utaalamu, ule utaalamu aliuzidisha kwenye usiku ule, maana kafanya Ustadi wa hali ya juu, kumuondosha mawazo yote na hivyo hivyo. Tumeelewana bila shaka. Kafanya vizuri zaidi. Hadithi ndio inavyosema. Ahsana, asema katumia neno ahsana, kafanya vizuri zaidi. Sijui kama alijitia na hina huyu au vipi, alipata muda huo au vipi? Amifauzi. Basi haya. Kuna vijana hapa. Fawaqaa biha, akafanya naye tendo la ndoa. Fawaqaa biha, akafanya naye tendo la ndoa, anasema akamwangukia. Fawaqaa biha, akamwangukia, kwa maana akafanya naye tendo la ndoa. Falamma an ra'at lahu kad shabia, basi pale alipoona huyu mwanamke alipomuona mumewe huyu kwamba ametosheka, wa aswaba minha, na amepata kile kinachohitajika, ametosheka mumewe na amepata kile kinachohitajika. Alipoona hivyo, qalat, ndo pale washamaliza, akasema mama, ya Aba Talhata, ewe Abu Talha, araaita, unaonaje, lau anna qauman, kwamba kuna watu aaru ariyatahum ali baitin, umeazima cha kuazima chao watu wa nyumba fulani, umeenda kuazima cha kuazima kijiko, sahani, sijui hivi, umeenda kuazima. Fatalabu ariyatahum, na wakakitaka kile kiazimu, wakakitaka, oho jamani, turejesheeni basi tena, mmekuja kuazima kibiriti, mmekuja kuazima sijui kijiko, sufuria, jiko lenyewe. Maana kuazimana sie tunazimana vizuri, na ukenda hizi nyumba za hurumzi wala hupati tabu. Unatoka mlango unaingia mlango unabeba tu, wachazoeana wenyewe mashallah. Unajua kapita mamake fulani ama kachukua. Hata ukiwa hukioni maana unajua kashachukua fulani. Mashallah, wanaishi vizuri wenyewe. Hupo lakini anajua mimi ninachukua, sina wasiwasi wote. Kwa hiyo wamekitaka hicho. Alahum an yamnauha, je, unao nguvu wewe ya kuwazuia? Wanataka chao, ndo hivi wao ndo wakuzuiliwa. Anaulizwa Abu Talha, anaulizwa na mkewe, qala la, akasema hapana, hapana, tusifanyiwe. Faqalat, basi Ummu Sulaim akasema fahtasib ibnak, basi taraji ujira kwa kupitia mtoto wako, taraji ujira kwa kupitia mtoto wako. Nini maanake? Fanya subra, mtoto wetu huyu kishakufa. Sasa kwa kupitia kifo chake wewe, hii subra unaichukua, taraji ujira, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa subra yako hii. Fahtasib ibnaka, basi taraji ujira kwa kupitia mtoto wako. Faqal, akasema, faghadhiba, akakasirika. Akakasirika Abu Talha. Thumma qala, kisha akamwambia mkewe, taraktani, hivi kweli wewe umeniacha? Hatta talattakhtu, mpaka nimekufanyia tendo hili la ndoa, nimekuingilia, umeniachia yote haya. Thumma akhbartini bibni, kisha unanipa habari za mwanangu, yote umeniachia, nimeyafanya haya. Kweli huu ungwana, mke wangu unanifanyia hivi? Fantalaka, hakuridhika, akaona hata hakunifanyia sawa kabisa. Hatta ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka alipomwendea Mtume juu yake rehma na amani zimshukie. Fa akhbarahu, Abu Talha akamwambia Mtume kuhusiana na tukio lilo, bima kana, kwa namna lilivyokuwa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume juu yake rehma na amani akasema, barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu autie baraka ule usiku wenu, autie baraka. Amekutana na jibu tofauti. Vipi? Mwenyezi Mungu akutilieni baraka ule usiku wenu.
Na hichi kipande hapa tunaposomeshwa jambo jingine tunapata faida kwamba tunatakiwa alivyosema hapa Ummu Sulaim, kama umeazima kitu kwa jirani wakakitaka wenyewe, je, utakuwa na nguvu wewe ya kukizuia? Sema hapana. Kwa hiyo nini maana yake? Wanachuoni wetu wanatuambia maana yake haya, tunafundishwa kwamba wale watoto tumepewa ni amana. Ile amana umepewa tu, hebu ihifadhi hii amana yangu, Mwenyezi Mungu ndo alokupa, kaa nayo, kaa nayo, itendee haki, kaa nayo vizuri, kwa sababu itafika muda mimi nitakuja kuitaka hii amana yangu. Tena nikiitaka amana yangu, wewe usije ukakasirika. Ndio maana ikakatazwa katika Uislamu kufanya nini? Kuomboleza. Ile ni amana. Kwa hiyo usichachawe. Ni huzuni kujie tu kama binadamu. Huzuni utokwa na machozi kama binadamu. Hivi ni vitu ambavyo manake umemzoea mtoto, sio tangu mdogo unaye, unakuwa naye, anakufurahisha, matendo yake unayapenda. Ukikaa unawaza hivi, ukikaa peke yako unamkumbuka mtoto wako, mambo mazuri mazuri anayoyafanya yale, wanasema una enjoy. Lakini ujue pale ambapo sasa anapochukuliwa kwa ghafla, pap! Sasa usikae ukaanza kuomboleza ukasema ndo hivi watu wana hivi, watu kaniona mie tu. Haya ni makosa. Hii amana lazima inatakiwa irejeshwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi? Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Mwenyezi Mungu anampa zawadi, hiba, hiba, yahabu, hiba, anampa liman yashau, kwa anayemtaka, inathan, anawapa watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anawapa kwa anampa kwa anayetaka wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au humchanganyia akapata watoto wanawake na akapata watoto wanaume. Wayajalu man yashau aqima, na humjalia, humfanya anayemtaka kuwa mgumba kuwa tasa, hampi hata mtoto mmoja. Hiyo ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukisha kulitambua hilo, hilo linatutuliza nyoyo zetu, sio nguvu zetu, sio uhodari wetu. Hapa kipande hichi tunapata haya, mengine tushazungumza kwa juu. Hapa tulizungumza al-ariya, kwamba tujue ni amana. Mwenyezi Mungu anatuangalia tunakaa nayo vipi. Kaendelea hadithi, qal, akasema fahamalat, qal fahamalat, akabeba ujauzito. Yani baada dua zile, baada tendo lile la ndoa, Ummu Sulaim akabeba ujauzito. Fahamalat. Qal, akasema wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin, na alikuwa mtume juu yake rehma na amani yupo katika safari. Wa hiya maahu, na yeye yuko pamoja naye. Yani mtume yuko safarini pamoja na huyu Ummu Sulaim, na yeye yumo safarini. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume juu yake rehma na amani zimshukie juu yake, idha atal madina min safarin, anapokwenda katika mji kutoka safarini, la yaturukuha turukan, haingii usiku wa manane. Yani haingii usiku. Yeye mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa akitoka safarini kwake anakuwa anaingia mchana, haingii usiku. Usiku kuingia ni hatari jamani, mtu kuingia kurudi nyumbani kwake 8 za usiku, bora toa taarifa, usifanye usije ukasema nafanya surprise, maana surprise zishawaua wengi. Za kurudi mtu majumbani kwake saa 8 ya usiku anasema subiri nimfanyie mke wangu surprise. Unamfanyia mke surprise saa 8 za usiku?
Unarudi nyumbani kwako hayupo, hiyo surprise itakuwaje? Unarudi kwako unakuta viatu vya kiume viko nje, hiyo si unatafuta wewe kwenda kutaka kuua tu. Hizi surprise hizi hazifai. We mwambie tu nitarudi saa 8 ya usiku, tena njoo nipokee. Kama tena atakuja na bodaboda, atatafuta taxi, atafanya vipi, lakini mpe taarifa, usimtie majaribuni. Kwa hiyo Mtume hana kawaida hiyo ya kurudi usiku. Fadanau min almadina, basi wakakaribia mji wa Madina, wakaukaribia mji wa Madina. Fadharabaha almakhadhu, basi Ummu Sulaim ikamfika uchungu wa kujifungua, ukamfika uchungu. Fahtabasa alaiha Abu Talha, Abu Talha itabidi akae naye, Abu Talha itabidi akae naye, maana hawezi kuendelea na ile safari. Wamekaribia tu, wamekaribia, hawakufika Madina, hawezi kuendelea na ile safari. Wantalaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam na safari. Faqal, qala, akasema, yaqulu Abu Talha, akasema Abu Talha. Abu Talha anasema innaka, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu, innaka, hakika yako wewe, la taalam, unajua, ya Rabbi, ewe Mola wangu, annahu, kwamba yujibuni, inanipendezesha zaidi mimi, an akhruja maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka pamoja na mtume juu yake rehema na amani, idha kharaja, pale anapotoka mtume akitoka kwenda safari. Ya Rabbi, unajua na mimi ninapenda kutoka na mtume, unalijua hilo. Wa adkhulu mahu idha dakhala, na kuingia naye katika mji pale anapoingia. Lakini hapa kama inaonekana kama kuna dharura hapa inanitokezea sasa hivi kwamba mke wangu huyu hapa kashafikwa na hali hii, itabidi mimi nizuilike hapa na mtume aendelee na safari. Hili mimi silipendi. Ya Rabbi, unalijua kwamba hili mimi silipendi. Walakad habastu bima tara, na mimi nimezuilika kama unavyoniona ya Rabbi, unaniona. Taqulu Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akamwambia mumewe huyu Abu Talha, ya Aba Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, sasa hivi sikihisi kile ambacho nilikuwa ninakihisi, naona kama shatulizana, naona kama sikihisi. Yani kama Allah subhanahu wa ta'ala ameikubali dua yake akamkhafifishia Ummu Sulaim ile kukaribia ule uchungu, akaona ngo kama ni ile vile nilivyokuwa jinsi na hisi uchungu, mbona ishaondoka, ushaondoka ule uchungu, sihisi tena sasa hivi, pale kwa pale. Intalik fantalakna, basi nenda, tukaenda. Wakaendelea kwenda na mtume, maana alikuwa anasema ndo mimi nikae huku mtume aende mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanyia wepesi, wakaondoka. Fadharabaha almakhadhu, basi ikamfika tena ule uchungu, hina kadima, wakati walipofika sasa. Pale ilikuwa nje ya Madina huko, ulimjia uchungu. Abu Talha akamlalamikia Allah. Mara hafla Ummu Sulaim anasema sihisi tena uchungu. Lakini walipofika sasa Madina, ukamjia tena sasa ule uchungu. Hina kadima almadina fawaladat ghulaman, akazaliwa kijana wa kiume. Faqalat li ummi, akanambia mimi mama yangu. Nani aliyoambiwa? Anas. Kumbukeni hadithi hii imepokelewa na Anas, maelezo haya anaelezea Anas hadithi hii. Akanambia mimi mama yangu, ya Anas, ewe Anas we, la yurudhihu ahadun, asinyonyeshwe huyo na yoyote. Alipojifungua hapo, asinyonyeshwe huyo na yoyote, hatta taghadua bihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka nende naye mapema kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka nende naye, asije akanyonyeshwa kwanza huyo, mpaka nende naye kwa mtume.
Muonyeshe ya Rasulullah ile dua alotuombea, huyu hapa yule mtoto, huyu hapa. Falamma asbaha, wakati walipopambazukiwa, ihtamalathu, alimbeba mtoto yule. Fantalaktu bihi, nikaenda naye ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume juu yake rehma na amani. Wa dhakara tamama alhadith, na akataja hadithi kwa utimilifu wake. Kwa hadithi hii jamani, inatuonyesha kwamba tunatakiwa tuwe na subra. Tuko mlango wa subra, tunatakiwa tuwe na subra na namna gani ya mambo ya kuyaendea, na tunaonyeshwa utaalamu wa mama huyu wa kuitendea, wa kumtendea mumewe, na ule nasema lugha ambayo nzuri ya kuipeleka, matayarisho. Na pia maanake tunajifundishwa, maanake hapo tunatakiwa hawa wenzetu wajitayarishe kama tunavyotakiwa sisi tujitayarishe wakati tunavyoendeana. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapomwendea mkewe atume wajumbe, sio unamrukia kama mnavyorukia nini punda. Tuma wajumbe. Kwa hapa imeonyeshwa hapa Ummu Sulaim ameandaa maandalizi. Hadithi nyingine, wa ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume juu yake rehma na amani amesema, laisa shadidu bisur'a, si uhodari kutumia nguvu, si uhodari kuwatupa watu kwa mieleka. Hulk Hogan, John Cena, sijui nani, Undertaker, sijui wote wale wanaonekana wale wanaonyeshwa jamaa miraba, mtu ana kilo 500, mtu ana kilo 200, uzito wa mtu kilo 200. Subhanallah. Wakati kuna watu wana kilo zao 50 tu. Njuru nani Ismail, kilo unakumbuka kilo yako ya mwisho ngapi? 54. Basi kuna watu wana 500. Maana yake wewe anakukamata kwa kidole tu hivi kupeleka juu jitu hilo. Lakini tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Tusije ukaona watu kama wale tukashtuka tena. Anasema si uhodari mtu kuwa na maguvu, kuwa yeye ni hodari wa kupigana, hodari wa kupambana. Innama shadidu, kwa hakika hasa uhodari, alladhi, ni kwa yule ambaye yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati anapokasirika. Alhamdulillah, na sisi hapa katika eneo letu hili sijui kama mtaniunga mkono Ami Fauzi, Sheikh Abdallah, tunao watu hao tunaona wanamiliki hasira wakati wanapokasirika kweli, kama Mansuri mashallah bwana, mfanye mashallah, hana tabu bwana, mashallah bwana, wewe utapanda ukishuka hivi wala wapo hao, pengine ndio necha, labda pengine hajakutwa pengine, wallahu aalam. Kwa hiyo uhodari ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati anapokasirika. Huyo ndo hodari, na hiyo ndo kweli. Kutumia nguvu. Mimi mara moja nilikutana na kijana ambaye anasema anapenda ugomvi, anapenda ugomvi, anapenda ile gombana na huyo, gombana na huyo, gombana. Kasema subiri nizungumze naye kidogo huyu. Nikamwita, nikamwambia usiwe hivi, hii haikusaidii kitu. Nikaambia tambua kwamba kuna watu wana nguvu kuliko wewe. Kwa unatakiwa haya maisha tufanye subra, mambo yaende, mambo mengine puuzia, mambo mengine. Kasikiliza. Tumemaliza kikao siku ya pili, siku ya tatu akanjia. Akanambia, Nimetafakari sana yale maneno yako yale. Ni kweli, nimeona ni kweli. Kweli vipi? Sina nguvu. Kweli sina. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nishazungumza na watu wawili. Mmoja atanifundisha kubeba chuma kile, taenda kubeba chuma. Nitaenda kubeba chuma kwanza, nitaenda kubeba, nitapewa formation ya vyuma. Wa pili atanifundisha ngumi. Ambia hivyo, ambia naam, nimejihisi kweli sina nguvu. Nikamwambia sasa sikiliza, beba chuma kwa kadri ya uwezo wako, utapojihisi ushawiva uko fit, na kajifundishe ngumi, utapojihisi ushawiva uko vizuri, niamshe mimi saa 8 za usiku tupigane mimi na wewe, na ninaambia hata dakika 5 hazifiki nishakupiga. Naambia ndio. Kwanza ngumi hazipigwani kwa sababu ya mwili mkubwa, sio ndo kushinda. Nguvu uliokuwa nayo ndani ya nafsi yako ndio inokufanya wewe uweze kushinda. Nguvu ya nafsi, sio mwili. Na ndio maana wakati mwingine unakuta bonge la jitu anapigwa mkwala na mtoto mdogo anatetemeka, kwa sababu yule ana nguvu ya nafsi. Wewe na wala huwezi kuitengeneza hiyo, huwezi kuitengeneza hiyo, uwe nayo haswa. Naambia kajipike, halafu njoo. Kisha kujihisi niko fresh. Naambia dakika 5 nyingi, tena nyingi. Na kwanza ngumi hizo dakika 5 za kwa nyingi kweli kupigana. Ngumi dakika 2 tu una hema. Kaambia mimi sikukusudia hivi, hivi sivyo bwana. Kwamba ndio manake ndio wewe utakuwa hodari, unatisha, una nini. Lakini ilivyo sasa yule ambaye anaimiliki. Na ukiwa na nguvu, Mwenyezi Mungu kama akakupa nguvu, manake unatakiwa wewe uwasaidie wanyonge. Hizo nguvu alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wanyonge wasaidie. Ni sawa nguvu za mwili, ni sawa nguvu za dola, ni sawa nguvu za maneno, ni sawa maneno yako yatumie kuwasaidia wanyonge, watetee. Una nguvu ya dola, watetee wanyonge. Nguvu za mwili, watetee. Kwani vipi? Si tushawahi kusikia kisa cha Nabii Musa? Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Nabii Musa alikuwa anapita mchana katika nyumba zile za Misri, fawajada fiha rajulaini yaktatilani, akawakuta watu wawili wanapigana mchana. Na wakati huo mchana anasema ni wakati wa kupumzika watu kutokana na kijua kikali Arabuni kule. Hadha min shiati wa hadha min adui, mmoja ni kabila lake Nabii Musa Banu Israil, wa hadha min adui, na mmoja ni kabila la Firauni Mkipti. Sasa wakati wanapigana, Nabii Musa anatokezea, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min adui, yule wa kabila lake Nabii Musa akamtaka msaada Nabii Musa dhidi ya yule ambaye anatokana na adui yake ambaye ni nani? Firaun. Nabii Musa akaenda kutoa msaada. Asema fastaghathahu alladhi min shi'ati ala alladhi min adui fawakazahu Musa faqadha alayhi. Nabii Musa akampiga ngumi moja tu, faqadha alayhi, akammaliza pale pale. Wanasema akasuffocate. Ismail, suffocate unajua maneno ya Kiingereza ndio ninakufundisha Kiingereza cha ndani hicho kabisa, Kiingereza cha Mwingereza. Maanake akafa pale pale. Lakini vipi? Nabii Musa anasema hivi, hadha min amali shaitan. Kwa kweli hili ni tendo la nani? Shaitan. Innahu aduwwun mudhillun mubin. Kwa hakika ya shaitani ni adui anayepoteza tena wazi wazi. Kisa kikaendelea. Almuhimu, manake ukiwa na nguvu, manake unatakiwa uwasaidie wanyonge, sio kuwakandamiza. Na jengine labda tufahamishane, pengine wengine vijana wetu hawajapitia mambo hayo ya mapigano. Usije ukajitia kati, unaamua ngumi, utakuja kupigwa wewe. Maana zile ngumi zinaamuliwa kwa utaratibu.
Ima mwambie mwenzio mzuie yule, mimi namzuia huyu. Lakini ukijiingiza tu utakuja kuumizwa wewe, mara utakuja kuhamaki wewe. Sasa iwe tena mambo yanaenda vingine. Ngumi zinazuiliwa vipi? Huyu mweke mkono huu na huyu mweke mkono huu. Oh, basi tena basi, kama unazo nguvu hizo, huna usijiingize. Mimi nilimshuhudia mmoja ndo anaenda kuamua ngumi, subhanallah, maana alimpigisha mwenziwe, kenda kuamua huyo. Sasa nini alichokifanya? Akenda kumkamata mmoja, kamkamata hivi, kamtia pingu, maana yule yuko hivi, mikono hivi, yeye akaenda kufanya hivi, pap, tulia tulia, wewe tulia kaka hivi. Yule akaja akampiga ngumi hapa, si yule mikono iko hivi, imebanwa hivi. Basi yule alipokuja akamchindua, eti yeye ndo anaamua huyo. Allahu akbar! Maana tukio niliona hilo. Hey, inna lillahi. Jamaa alivyoachiwa huyu alomzuia huyu, wewe umenipigisha, kammaliza yeye. Kwa pia wanasema jamaa yule anafundisha ngumi. Nazungumzia ule utoto ambao